Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo inadropishwa on time. E bana, ya leo ambayo yametokea, tunaweza kusema ni mambo fulani hivi ambayo tunaweza kusema yana chekesha au yanastaajabisha, lakini all in all ni kwamba kuna bonge moja la updates. Klabu ya Yanga tunafahamu kwamba leo inatakiwa au ilitakiwa wakutane na klabu ya Simba of course katika mpambano wa ligi kuu ya mabingwa Tanzania bara. Of course ni Kariakoo Derby, ni bonge moja la dabi ambayo tunategemea kuenjoy kinomanoma, lakini hilo dabi bwana lilikuwa linataka lichezwe saa 1 jioni. Bana, sasa TFF ikaona kutokana na huu mfungo wa Ramadhani mashabiki, lakini pia tunafahamu kwamba baadhi ya wachezaji ni Waislamu wataenda kufuturu of course. Sasa wakaona bora wachenji muda ambao ulipangwa last time na dabi lingechezwa au litachezwa saa 1. Sasa imeonekana klabu ya Yanga kutopenda hichi kitu na wamesema hawatotaka kabisa kupiga game saa 1, bali wao wanajua muda ambao umepangwa before ni saa 11. So baada ya kupitia katika Instagram page yao, nazungumzia Yanga Sports Club Instagram page ni official hii. Wameandika pale taarifa kwa umma, nitakusomea hapa na nikaja nikagundua kwamba hichi kitu yawezekana Yanga hawajakipenda sana, na mashabiki wengi pia wa Yanga wameonekana kutokupenda mabadiliko ambayo wameyafanya ghafla TFF. Bana, klabu ya Yanga kupitia official Instagram page yao wameandika taarifa au wameandika barua kwa umma kama ifuatavyo, na kama ambavyo unaiona. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba SC na Yanga SC yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania kwenye mabano TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 kwenye mabano 10 za ligi kuu inayohusu taratibu za mchezo ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanzia mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi, uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko haya. Hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali wa saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club tarehe 8 mwezi wa 5 2021. Bana, hiyo ni barua ambayo wameiandika Yanga kupitia Instagram page yao kwa umma. So wewe una nini ambacho ungependa kuongezea kupitia haya malalamiko ya Yanga? So kama una chochote basi drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja bana. Lakini nikusisitizie wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo chini ili tuzidi kukuletea updates zote ambazo zitakuwa zina trend, lakini utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya. Instagram, Facebook pamoja na Twitter jina ni moja tu, Shafii the Honest. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinomanoma. So till next time, ebana, bye bye, hivyo yani.